Mimi kama mimi, kwa sababu katika wimbo huu alichokiimba yani kinazungumzia mwanamke yule wa pembeni asimfuatilie kwa sababu yeye kama yeye hana shari na yeye. Kwa hiyo sasa ndio kitu ambacho nimekikubali. Si unajua si wanaume ndugu yangu, unakuta ukiona mchepuko unakuta mwanamke anamfuatilia hadi yule uliye naye. Sasa inakuwa sio, unaona. Kwa hiyo sasa nadhani hapo ujumbe ameshawafikishia wanawake. Kwa wimbo huu mimi naona ni sawa Zuchu alivyoimba, kwa sababu huwezi kumpangia mtu anachoimba.
Mambo ni aje?
Safi, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Unaona umeng'ang'ania simu muda wote ndugu yangu.
Ndugu yangu, yani kuna vitu vizuri sana ambavyo unasikiliza hapa. Yani Zuchu kaniachia kitu ambacho kiko vizuri sana. Yani nakwambia ngoma hii kwa kweli nadhani imevunja kabati.
By the way, ningetamani kufahamu kwanza unaitwa nani ili watu waweze kufahamu.
Mimi naitwa Obedi Leokalidi Msekalile, ni Mtanzania.
Tanzania.
Yeah.
Una ndui?
Ipo. Ipo.
Maana nahisi kama vile ni mgeni mgeni, si kwa lugha hii.
Amna, ipo.
Kabisa.
Mimi Mtanzania.
Zuchu ni moja kati ya warembo ambao wameingia sasa hivi kwenye game na ni waimbaji ambao unajua pia wewe ni sehemu ya mashabiki zake. Kwa nini kwanza all the time muda wote unasikiliza wimbo wake?
Huu wimbo kiufupi nimeukubali kwa sababu yani jinsi tu kwanza producer alivyotembea na ngoma yake, alivyotengeneza, afu na dada alivyojiachia kwenye mziki, nimekubali sana.
Mwanzoni tuliona Sukari ilivyokuwa ina hit, inaonekana kuwa ni bonge la nyimbo, tukategemea kwamba atatembea na zile beat. Sasa hivi tunaona hicho kiimba tofauti.
Nadhani sio kila ngoma itatoka kwa mwondoko ule ule, lazima abadilishe ladha, na kwa sababu yeye kama yeye ni msanii lazima atembee na vichwa vya washabiki wake kwamba kwa msimu huu anataka kitu gani na inatakiwa niwapatie kitu gani. Kwa hiyo sasa lazima atembee kwanza na vichwa vya washabiki wake.
Wewe unahisi kwamba alijua kwamba wewe unahitaji singeli?
Yani ni tuseme ni maono tu ya mwimbaji kwamba nikitoka na hii lazima kuna washabiki wataikubali, kuna wengine hawatakubali. Lakini kwa mimi kama mimi amenigusa.
Unahisi wengi watakuwa wanaungana na wewe ama kuna baadhi ya watu wengine ambao hawajaguswa pia?
Najua wapo wengi watakao kuwa wameikubali.
Kabisa.
Yeah.
Hebu niambie kwanza, unampa asilimia ngapi kati ya 1 na 10? Sio 100, kati ya namba 1 na namba 10 unampa ngapi?
Na ni mimi kama mimi nampa 90. Nampa 90. Nampa 90.
Bwana, kwanza ningetamani kufahamu ni kitu gani ambacho wewe binafsi umekipenda kwenye huu wimbo, sababu kama ni kusikiliza najua pia mimi nimeusikiliza of course, lakini nilikuwa naona kuna mambo mengi sana ambayo mimi nilikuwa sielewi. Wewe ni kitu gani ambacho umekikubali?
Mimi kama mimi, kwa sababu katika wimbo huu alichokiimba yani kinazungumzia mwanamke yule wa pembeni asimfuatilie kwa sababu yeye kama yeye hana shari na yeye. Kwa hiyo sasa ndio kitu ambacho nimekikubali. Si unajua si wanaume ndugu yangu, unakuta ukiona mchepuko unakuta mwanamke anamfuatilia hadi yule uliye naye. Sasa inakuwa sio, unaona. Kwa hiyo sasa nadhani hapo ujumbe ameshawafikishia wanawake wenzie. Yeah.
Bro, mbona kama vile unanitisha? Na wewe pia ni disambo hiyo nini?
Hamna, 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 hamna.
Sasa mbona kama vile unaunga mkono?
Hamna, hamna, unajua? Yaani kwenye mziki bana kuna mambo mengi unajua. Kuna kufundisha. Kwa hiyo sasa kama huo wimbo maana yake umefundisha kitu fulani kwamba yeye kama yeye sawa amezungumzia kwa wanawake wale ambao unakuta wanafuatilia mishe za waume zao, waache wajue mambo yao. Umeshaona?
Hivi bro, hebu tuje kwenye uhalisia wa maisha. Au ukija kwa kawaida wanawake, hivi ni kweli kabisa unakuta mwanamke mmoja hivi anajua kwamba mwanamke fulani ni mme wa mtu fulani, halafu bado anaenda kutoka naye?
Hiyo ipo. Ipo kabisa. Unakuta kabisa mtu anajua wewe una mke lakini anajilengesha kwako, na unakuta kuna mwanaume mwingine anajua kabisa nina mke lakini anaenda kwa mwanamke mwingine. Unaona?
Kwa hiyo ni maisha ambayo yanaendelea.
Ni maisha yanayoendelea.
Kuna mshikaji wako ambaye yuko hivyo?
Wapo wengi tu, wapo wengi tu.
Tumtaje nini?
Tumwache tu, tumwache tu.
Okay, poa. Tukija kwenye uhalisia wa huu wimbo, unahisi utatoboa? Maana Sukari mwanzoni tuliona ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilibamba sana.
Kwa mimi, kwa maono yangu ninavyoona huu wimbo kweli utatisha. Utatisha.
Kabisa.
Utatisha kabisa.
Unahisi utatisha wapi? Unahisi utatisha wapi?
Tanzania na huko mambele, unajua? Kitu lazima kikubalike kwanza nyumbani. Kikikubalika nyumbani na huko sehemu nyingine kinakubalika tu vizuri. Yeah.
Okay, sawa. Zuchu amekuwa ni mrembo ambaye ametokea ameingia WCB, tunaona mafanikio yake kimuziki yamekuwa ni makubwa. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba huu wimbo ni mbaya, Lakini kwa sababu yuko WCB ndo sababu umehit na ndo sababu ambayo utaufanya wimbo uwe mkubwa. Wewe mtu ukikutana na mtu anasema kama hivi, wimbo najua umeusikiliza, unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na kauli kama hiyo?
Kauli kama hiyo, mimi kama mimi, kwanza kitu cha kwanza ninachotaka kuzungumza ni mtu tu kutokujua. Mtu unaweza ukaimba kitu ambacho hakieleweki, lakini kuna baadhi ya watu wengine watakuwa wameshafanyaje, wamekielewa. Na unaweza ukaimba kitu ambacho kinaeleweka kwa wengine kisieleweke. Yeye kuwa na Diamond, watu wengi wanaweza kujua labda anasapotiwa na Diamond. Kila mtu ana bahati yake kwanza, kitu cha kwanza. Unaona, wasanii wako wengi, kwa nini hawajatoka? Ni kutokana na bahati ya mtu, Mungu kamjalia tu. Kwao ndo hivyo yani.
Kwa hiyo muda mwingine kutoka kimziki sio tu ujuaji mpaka bahati.
Yaani ni ujuaji pamoja na Mungu kusaidia tu. Unaweza kuwa mjuaji lakini Mungu akawa hajakukubali na usipate kibali mbele za watu.
Hivi kwa mfano kuna baadhi ya kauli ambazo zimekuwa zikiendelea mitandaoni, watu wanazungumza mambo mengi kuhusiana na Lava Lava. Wanasema Lava Lava ndo msanii pekee ambaye hafanyi vizuri pale WCB. Wanataka uniambie kwamba hii kauli yako tukirudisha kwa Lava Lava kulingana na namna ambavyo watu wanazungumza, ni kweli Lava Lava huenda yeye hana bahati kama Zuchu?
Ni kutokujua tu. Ni kutokujua kwa sababu yani tunapokuwa tumekaa watu 10, 15, kila huyo atakubalika kulingana na jinsi alivyo. Yeah.
Okay, so Lava Lava pia nafasi yake ni tofauti na Zuchu, tuseme hivyo.
Ndiyo, kwa sababu nafasi ya Diamond Zuchu hawezi akaichukua. Lava Lava hawezi akachukua nafasi ya Diamond, kwa kila mtu na nafasi yake.
Turudi kwenye wimbo ambao of course tumeusikiliza wote, tumeona vitu vingi sana kwenye huu wimbo. Tukija kwenye upande wa kile ambacho amekiimba kwa mziki wa Singeli. Mwanzoni Singeli ilikuwa inaonekana kama ni mziki wa kihuni, hauimbwi na watu wakubwa, lakini tumeshaona Harmonize anaimba pia mziki wa Singeli kule na watu wakawa wamekubali sana. Sasa hivi pia tumeona na Zuchu ameweza kuimba mziki wa Singeli. Sasa hivi wanaoimba mziki wa Singeli unaweza ukawaambia nini?
Wakomae na kazi kwa sababu ladha ni ile ile. Kwa sababu Zuchu alivyopiga na wenyewe wanavyopiga ladha ni moja tu. Wafanye kazi, wapige kazi basi mambo yaende.
Okay. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba anaimba mziki wa kihuni unawaambiaje?
Wanyamaze kimya tu. Ila tu mimi ninachowashauri waimba singeli kidogo kwenye video zao kidogo wajiweke vizuri tu. Wajiweke vizuri katika kimavazi na face, muonekano.
Muonekano. Unagonga Kiingereza bro?
Hapana. Hapana.
Okay, sawa. Na tukija kwenye uhalisia wa mziki sasa hivi, kuna Bongo Flava, kuna Singeli, kuna mziki wa hip hop. Unahisi kwa nini Bongo Flava ama kwa nini mziki wa Zuchu umetokea kupendwa zaidi? Maana tunaposema mziki wa Zuchu tunaingia kwenye Bongo Flava. Bongo Flava nzima sasa hivi inasikilizwa sana kuliko miziki mingine. Unahisi ni kitu gani ambacho kimekaa hapo katikati?
Yaani kwa sasa hivi mimi nasema yani narudi pale pale kwamba yani huwezi ukajua bahati ya mtu. Kwa sababu watu wanaoimba ni wengi. Kwa nini yeye wimbo wake ukubariki? Ni pamoja na Mungu mwenyewe kumsaidia, yani ajulikane kihivyo yani. Unaona, apate nafasi hiyo.
Ungepata nafasi ya kukutana na Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa, yani face to face, umekutana na Zuchu na kwa huu wimbo ambao ameweza kutoa, ungemshauri kitu gani ama ungemwambia nini? Ni kitu gani ambacho Zuchu mara pa tuko naye hapa utamwambia?
Mimi ningemwambia mama piga kazi, kwa sababu jinsi anavyoimba yani anatujenga kimwili. Unaona? Kwa sababu anapoimba kuna vitu tunajifunza. Nadhani huu wimbo ambao ameimba kuna watu wamejifunza mambo mengi. Na mimi mwenyewe nimejifunza. Najua na wanawake wengine wamejifunza, wanawake wamejifunza.
Okay.
Yeah.
Wamejifunza kuvumilia kutoka na mabwana zaidi ya moja.
Ndio. Wavumilie, yani wavumilie. Wavumilie. Yaani ninachokizungumzia ni kwamba wavumilie, wasiwe na ile huluka ya kufuatilia mwanaume, kwa sababu ukiendelea kumfuatilia mwanaume au kumfuatilia mwanamke yule anayetoka na mume wako ndo kujipandishia mapresha na vitu gani.
Hivi inawezekana wanaume huwa tunafikia hatua ya kuchepuka? Sijamaanishi unachepuka wala mimi nachepuka, kwa sababu tu labda wanawake zetu wanatugandaganda sana.
Hiyo ipo kwa sababu unakuta kuna mwanamke mwingine ana uhuru na mume wake au mwanaume ana uhuru na nani mke wake. Kwa hiyo unakuta ndo hiyo anatoka kutokana na ile hapati kitu kinachostahili kwa mke wake. Ndio maana unakuta anatoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.